Na hii ilikuwa sio kiki. Umeona eh? Mimi Sheni ananiambia mimi sijui mimi mchawi. Sheni anatoka hapa anaenda sijui anachukua watoto anawapeleka makaburini wawili, akwambia hii misukule ya yule bibi ndio inompa hela yule bibi. Yule bibi ana hela kweli. Haya, wanamuuliza hilo gari, akwambia hili gari hawezi kulipata tena, hili gari ni la kwangu. Kwani alitumwa? Si umalaya wake mwenyewe. Sasa haya yote anakuja wapi?
Yaani anakuambia wewe ni malaya.
Yote haya ya nini?
Mtu mzima.
Mimi mtu mzima, mimi kama mama yake.
Mjukuu wake.
Yule mjukuu wangu kweli ni mjukuu wangu kabisa. Sasa mimi nikaa naongea yani mpaka nalia. Nasema mimi sikumjua Shaini. Shaini mimi kuna mtu alioniunganisha, ni mwalimu wangu, ni mkurugenzi wangu. Sasa leo nimemuita hapa, huyo ndiye atakayeeleza ukweli.
Sasa hivi bi mkubwa, labda turudi hapa. Kwa nini mwanzo mlikuwa vizuri? Shida iko wapi? Shida ni kwa nini mumekwazana? Yaani kwa nini mkuwa tofauti sasa hivi? Kwa sababu mlikuwa mnaenda sawa. Shida ipo kwenye maslahi ya pesa au kuna shida ambacho maongezi tu hayakuwa sawa?
Yaani shida iko kwenye maslahi pia, kwa sababu unapomtoa mtu nyumbani kwake kwenda kufanya kazi na wewe, sio kila siku umpe hela yenyewe sasa hivi ngumu, lakini unapomtoa nyumbani kwako anakuja kwako, basi umpe japo hata hela ya kwenda kununua maji, lakini yeye hilo hakuna. Na lingine ukimwambia tufanye hivi, yeye anakuletea jeuri. Umeona, yeye analeta jeuri, ananiambia basi bwana, we kama hutaki mimi natafuta mtu mwingine. Unategemea mimi nifanye nini?
Ulimwambia kitu gani akaleta jeuri akakwambia kama
Yeye aliniambia kwamba kuna tamasha pale Tabata Hoteli, inabidi twende tukapige picha mimi na wewe. Tukishapiga picha, kuna tangazo litawekwa, alafu tarehe 1 sijui tutawekewa pale keki, sijui tutakata, watu watakao kuja kula keki wale, ile hela ndio tutachukua sisi. Nikamwambia haiwezekani, kwa sababu pale watatangaza kwamba yani bibi wa miaka 60 na mume wake wa miaka 27 leo anaonekana live, mtu anayotaka kuwaona, kwa hiyo waje Tabata Hoteli. Sasa pale watu wangejaa nyomi kushinda hata siku ya pete. Nikamwambia si kweli, kama umeenda kupatana mmepatana nyinyi kwamba inatoka shilingi ngapi. Sasa leo hii ukiniambia mimi niende tu, mimi siendi. Ndio hicho alicho
ilitakiwa siku ya mapatano na wewe uwepo. Ndio.
ningekuwepo
Ungeelewa kitu chote, mchongo wote ungeelewa.
mchongo wote ningeelewa, yasingetokea.
Na haya yote yasingetokea mpaka sasa hivi.
Umeona? Sasa ukija kuangalia mimi naenda narudi bure, naenda narudi, mpaka wanangu akaniambia mama, unakoendea huko siku, acha tu, fanya kazi zako, acha tu. Na ndio nikamwambia Sheni, kama ni hivyo basi.
Kuhusu upande wa biashara, kwa sababu unasema ulikuwa na biashara na pale, na sisi tunaona hapa biashara genge hii, na tunaona hapa una miogo hapa mbele. Sasa tunataka tufahamu, unakanga miogo na miogo unakanga bila mafuta, ina maana mtaji kila kitu umeua kwenye mambo haya unayofanya, au ina maana ndo maisha ambayo ulikuwa nayo toka nyuma?
Yaani kama genge ndio lilikuwa linaendelea vizuri tu. Hata kama siku nikitaka kwenda labda kushuti, namtafuta mtu anakaa pale ananiangalizia. Lakini kwa sasa hivi hata kama kipindi hicho ndio nafanya kazi ya Sheni, nikimwambia mtu niangalizie hapa, ah bwana wewe unaenda huko unarudi mikono mitupu, nani akae? Funga tu. Nyanya zote zikaa zimeoza, nyanya chungu zimekauka, bamia limekauka, dagaa wanaliwa na panya tu. Kwa hiyo genge kama mlivyoliona ndio hivyo hivyo. Genge langu limekufa. Yote kwa sababu ya Sheni. Hamna alichokuwa ananipa.
Haya, watu hapo wanaweza wakasema bana, bibi mkubwa anaweza kuwa ni kweli ni ana pesa na labda anachokiongea hiki bado yupo kwenye maigizo. Kweli bado yupo kwenye maigizo?
Sipo kwenye maigizo, sipo kwenye maigizo, naongea ukweli. Yaani naongea ukweli wangu. Hata huyu mwanangu anajua pia maisha yangu. Anajua jinsi ninavyoishi. Sababu hata yeye akinichukua nikienda kufanya kazi yake, aniachi hivi hivi, anajua kweli ngoja nimsaidie bi mkubwa. Na ndio maana akanitafutia mimi nifanye kazi na Shine. Anajua bi mkubwa chochote kitu atapata.
Haya, tutarudi kwa kijana hapa. Shikie tuone. Tutarudi kwa kijana hapa, atuambie alifahamiana vipi na bi mkubwa Na ilikuwaje vitu vyote, maana na yeye ametajwa hapa na ni miongoni mwa mashahidi, mashuhuda wa huu mchezo wote. Kaka, mambo vipi?
E bwana fresh.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Hosea Kapangala, lakini alimaarufu Odemba Film. Yes.
Odemba Film.
Film, yeah.
Sasa tunataka tufahamu Odemba. Ina maana Odemba ni kama mkurugenzi.
Yeah, CEO wa kampuni, lakini pia nina kikundi cha Odemba Film Talent Group kipo. Tunapatikana Tabata. Yeah.
Sawa. Sasa tunataka tufahamu Bi Mkubwa ulimfahamu vipi, na moja kwani cha kwanza hicho tufahamu kwanza ulifahamiana naye vipi Bi Mkubwa?
Mamangu kwa kipindi cha kwanza alikuwa msanii mwenzangu. Yes, kuna kundi lilikuwepo Tabata. Hilo kundi nakumbuka tulikuwa na kina Sajuki, wakina Kiwewe. Yes, tulikuwa watu wengi wengi Tabata. Sehemu moja inaitwa Soba, lakini baadaye tukahamia sehemu moja inaitwa Madison. Tangia hapo kiukweli akawa amenipendeza kuwa mamangu. Yes.
Kuna muda fulani unamuita kama kijana wako.
Naposema kijana wangu ina maana ni kwamba mimi ndio ninayemfanya kumtafutia kazi. Yes, nafanya atapate kazi mjini. Kijana wangu sio huyu, na vijana wengi. Sababu unapozungumzia Odemba Film au Odemba Talent Group unazungumzia mtu ambaye ana kikundi. Kwa mimi wale wote nawaita watoto wangu. Na wengine wananiita daddy. Mbona huyu mzee anamuita daddy kijana mdogo? Ni kwa sababu na kwa namna moja ama nyingine huwa nasaidia sana vijana. Sina fedha kwamba mimi tajiri, no, ila ni Mungu kanibariki na mgongo wa kupita mtu akaenda mbali. Umeelewa? Ndio maana unakuta kuna mastaa wengi Tanzania wapo, wamepita pia mgongoni kwangu, ni wakubwa. Lakini mimi bado nipo, kwa unagundua mimi mgongo ili wao waende. Hata huyu mama naitaga kijana wangu kwa sababu ninampa kazi si moja. Ashaenda huko Uba, aenda wapi, sehemu nyingi huwa nampeleka ili akapate riziki. Yeah.
Sawa. Tunataka tufahamu sasa huu mzozo wote mpaka unatokea. Ina maana bila wewe huyu Bi Mkubwa tusingemfahamu.
Yes, bila mimi.
Na ndio maana leo hii huko hapa na sisi. Tunataka ukweli wote. Huyu anasema Shine alikuwa mfahamu. Ila wewe ndio umemfanya afahamiane na Shine. Wewe unafahamiana vipi na Shine?
Da. Hii kesi imekuwa ni kubwa sana kwa upande wangu, lakini nitaijibu namna ninavyoielewa. Kikweli Shine alinipigia mimi simu. Naongea kwa mapenzi ya Mungu, mimi ni Mkristo. Sawa? Alinipigia simu akaniambia, bwana, nina wimbo wangu nahitaji kuachia. Kwanza Shine ni mwimbaji, mwanamuziki. Wimbo huo unahitaji cast. Na yeye Shine alipewa namba na mtu kwamba ukihitaji cast yoyote, na kweli ukitaka cast yoyote kuanzia music hata film, ukija kwa Odemba lazima umpate. Hata ukataka kikongwe anayetembelea fimbo utampata. Kwa akapewa namba, akanipigia namuuliza, naambia mimi Shine, unahitaji nini mwanangu? Akaambia nahitaji hiki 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 na hiki. Nini bwana, nataka bibi ataigiza kwenye nini video yangu. Mimi mwanamuziki. Nikamuuliza pia, nikasema umejipanga? Akaambia ya, nimejipanga. Nikamwambia basi sawa, nitakupa mi connection. Tena nakumbuka siku hiyo ninakwenda kuongoza tamthilia mtu mmoja, maana pia mi director. Ehe. Nikamwambia nitakupa namba hiyo bibi, utampigia simu, lakini mimi nitamtaarifu bibi kwamba kuna mtu atakupigia simu. Naomba umpe nini ushirikiano, ni mwanamuziki. Kwa sababu brother, sisi wote tunatafuta bro. Sawa? Kwa hiyo huwa tunajaribu kutoa support kwa namna moja nyingine. Kama nilivyokuambia, mimi ni mgongo, watu wengi wanapita kwangu. Kwa nikagundua huyu jamaa anataka cast ya hivi, lazima nimpe, kwa sababu muda mwingine hata mimi huwa na shida na cast, lazima niombe msaada. Kwa nilichokifanya nikamletea mama hapa pia namba, nikampa na yule namba. Kaambia mama atakupigia hivi, naomba umpe ushirikiano. Kwa heshima yangu huyu mama kweli akampa ushirikiano. Umeona? Shine akaja anasikia mpaka hapa. Mama kanitaarifu kwamba amekuja. Nikamwambia saa mama, amekwambia nini? Kuna mziki hivi na hivi. Nikamwambia mama fanya. Umeona? Baadaye tena mama kanipigia, lakini anasema hana hela. Nikamwambia mama, msapoti. Sisi vijana tunatafuta, unataka tu wawezi? Nakumbuka nikuuliza hicho kitu. Unataka tu wawezi? Hapana. Nikamwambia naomba umpe nini? Support. Umeona kitu bro? Hapo mimi sijakaa na Shine kuzungumza kingine chochote. Umeona? Najua kijana mwenzangu ana haso. Nimekaa. Mwisho wa siku napita kwenye mitandao nakuta kuna vurugu hiyo.
Tena nahisi nyinyi ndio kwa kwanza kumrekodi huyu mama kama sikosei. Yes. Fox ni nani? Mama hivi. Nikajua kiki ya nyimbo. Mera maandalizi ya nini? Ya nyimbo. Nikajua kabisa hii kiki ya nyimbo. Nikakaa kimya nikasema kama kungekuwa na different yoyote, mama angenipigia nini? Simu. Brother, iko hivi kwenye maisha. Huwezi kugombana na jirani kama mtoto wako hajaja kushtaki kwamba jirani kampiga. Sawa? Lakini ukikuta mtoto wako anarudi yuko happy, unajua kabisa yuko happy, hamna kilichomtokea. Nikamwacha anaenda viral, namuona anaenda TV kadhaa anahojiwa, namuona. Mimi ninafurahi kwamba kijana wangu anaenda mjini. Bro, kijana anaenda, na niseme tu ukweli, nimempa kazi nyingi, lakini hii kazi imempeleka mjini. Haijalishi imeleta matunda mabaya, lakini kwake mimi nafikiri imepeleka matunda mazuri. Ameenda mjini, japo baadaye imekuja kuwa mbaya. Lakini akaja kunipigia simu, umeona baba, kuna hiki na hiki. Nikamwambia nini bwana Shine, tunafanya kiki kiki, lakini ninachoka. Nikamuuliza kwa nini hanipi chochote? Kwa hiyo viral yote hii unaenda mjini upati chochote? Ndio. Hakupi? Nikaona hii hapana. Nikamwambia nitumie namba ya Shine anipigie nini, nimpigie mimi simu. Nikapiga simu ikawa inajikata. Nikajiuliza hii namba yangu ukaifanya nini? Anyway, nikamrudia mama, nafikiri nilikurudia. Hapatikani, na nikipiga simu inajikata. Akaambia basi, nikapiga tena jioni, mpiga asubuhi, mchana, jioni, simu inajikata. Nikamwambia pengine anapigiwa sana simu, ashakuwa star. Namba na mute, sio mbaya. Lakini mbaya zaidi iliyokuja kuniboa au kuniuzi, mtu ambaye nilijua ni kijana mwenzangu, nataka kumpa support. Sijui ameshindwana na mama hapa kuhusu maslahi. Lakini pia huyu ana familia brother. Sawa? Familia inamtazama. Hakuna mtoto yoyote atakayekubali mamake adhalilike hivyo. Lakini anadhalilika, anapata nini? Anapopita mtaani, huyu mpaka leo kama ni management, kama ndio angekuwa Odemba Film, kiukweli ningejipiga hata kwenye mkopo nipata hata paso ya milioni 4 ya mkononi au 3.5 ili tumfiche. Huyu ni brand tayari bro. Kinachoniuma ni brand. Alafu anazidi kuzunguka hana hata shilingi 10. Alafu amemwambia tayari Shine kwamba mimi basi sitaki tuendelee hiyo kiki, maana nyimbo yenyewe utoi. Unashangaa nashindwa kujieleza alichonieleza mimi kwamba Odemba mbona ulisema mziki lakini mziki wenyewe kila siku tunapata kiki, tunapata kiki, nazidi kupata lawama, mbona utoki? Kwa hiyo unagundua kwamba huyu alikuwa anafanya muda mwingine kwa heshima yangu tu kwamba nisije nikaharibu kwa Odemba akasema umedharau kazi. Umeelewa kitu bro? Akaendelea kufanya. Wameshindwana kimya kimya, akanipigia tumeshindwana mimi na yule kijana, naona tu. Nikamwambia kama hakupi kitu achana naye, kwa sababu huwezi kuwa unaenda viral bro, unaendelea kupanda daladala. Mimi mwenyewe hapa Odemba sipandi daladala. Mele sipandi nini? Narudia tena sipandi wenyewe mmeniona hapa. Umeelewa? Nimebori, sina gari lakini sipandi daladala. Umeelewa kitu? Yaani ukiniita sipandi daladala, yani kwa kifupi sipandi nini? Daladala. Kwa hiyo kwa nini msanii wangu amekuwa mkubwa pengine kuliko hata mimi Odemba, ameonekana kwa watu yeye apande daladala? Kwa nini aje kufanya kazi yako ambayo inakupa maslahi wewe ushindwe kumpa hata shilingi 10? Mimi mwenyewe huyu unapomuita hachezi bure movie zangu. Hachezi bure movie zangu. Hata filamu yangu ya kwanza baada ya kufahamiana na mama kwenye kikundi kilikuwa kinaitwa Zingatia. Baadaye nikamfanya kuwa mama yangu. Tukaenda nafanya filamu yangu 2011 ya kwanza iliitwa Operation Brother. Umeelewa? Huyu mama sikukuita mimi bure. Nilikupa pesa. Filamu yangu ya kwanza kwamba nimeandika story naingia ku direct, sikumuita bure. Filamu ya pili, ya tatu, mpaka saa hizi ninafanya kazi yangu, malipo ya makosa. Umeelewa kitu? Iko YouTube. Pia namwambia siwezi kumuita mimi bure. Lazima nimpe fedha. Inakuwaje mtu wa nje ambao wewe humsupport chochote unamuita bure, unampa viral kubwa alafu unaanza tena kumwaibisha? Haya, amekataa naye, amemaliza biashara naye, anazidi tena kuzungumza kwamba yule mama ilikuwa sio kiki. Eti mimi anamchafua mamangu. Sisi ambao tumejiunga Baraza Kuu la Sanaa Tanzania, BASATA, tutaenda tutashitaki. Umeelewa kitu?
Maana mi bro nimejitosheleza. Mi sio muuni muuni. Odemba imesajiliwa kiserikali. Mimi nimejisajili kiserikali. Mimi sio mwigizaji wa kudenga denga yani. Huyu mama ni mkongwe. Sawa? Huyu mama ameanza industry kabla yangu mimi. Mimi nasoma, huyu mama yupo kwenye film. Sawa bro, yupo kwenye film. Unapoizungumzia industry ya film unamzungumzia huyu mama. Ndio maana mimi maumivu ya mapambano ya huyu mama, ndio maana najaribu kumtafutia kazi. Tafutia kazi, nishasema huko Mauba wapi. Umeelewa kitu bro? Mimi na connection. Kuna siku nampigia huyu simu apige tangazo, yuko kwenye kiki zake huko. Kwa huyo sijui nani huyo, yuko kwenye kiki zake anazipiga. Umeelewa kitu? Lakini angepata hela. Mimi simpeleki mtu kwenye tangazo arudi bila laki, na kumbe anaenda huko anapewa buku. Buku. Buku bro, mimi hata nikikuomba wewe. Sawa bro, hata nikakuita wewe Fox unakuja kunioje sawa? Mimi lakini lazima nikupe nauli. Sina fedha lakini najua unatumia nguvu na akili, hii ni kazi yako wewe. Umeelewa kitu bro? Lakini inakuwaje huyu jamaa? Alafu mwisho wa siku huyu amekataa mkataba naye anazidi kumlazimisha kumchafua. Anajua sheria kumchafua mtu.
Kwani walikuwa na mkataba? Waliandika?
Hawa sasa watajua wenyewe, maana hakunishirikisha kuhusu mkataba. Hakunishirikisha. Lakini bro, mkataba wa kumfunga huyu jamaa ni moja ya kumuongelea huyu mama vibaya. Umeelewa kitu bro? Unapomtaja mtu yoyote, kwa mfano ukimtaja Odemba, umeelewa kitu? Unamzungumzia Odemba hivi na hivi na hivi, na kwenye kiki yako kwenye biashara yako mimi nipo. Kwa mfano wewe ukinirekodi saa hizi bila ridhaa yangu, hatuna mkataba. Hii inakufunga wewe. Si umenirekodi bila ridhaa, inakufunga wewe. Hata kumrekodi mtu kwa simu hivi, sawa, bila ridhaa yake anakufunga. Ushahidi ni ule uliomrekodi. Hao washakuwa na rekodi za kwao wao. Umeelewa kitu? Na kosa alilofanya huyu mama pia namlaumu. Nilimwambia mama, unakuja kuniambia mambo yashaharibika. Kwa nini? Kwa nini usiniambie mambo kabla? Ah, hivi na hivi mwanangu alikuwa anasema hivi na hivi, kesho kesho ndio zimemponza huyu. Lakini mimi moja kwa moja angeniambia ashaingia kwenye brand ya kiki ya kwamba kesho tutalipana. Umeelewa kitu? Ningemueleza huyu tunatakiwa kuwa na mkataba. Mnatakiwa kuwa na mkataba. Umeelewa kitu? Na kingine bro, tunashindwa kuzungumza sana vitu vingine kwa sababu huyo kijana mwenyewe hana hela. Sawa? Hana pesa. Ndio maana unakuta hata sisi tukasema mama msaidie, hana hela kwamba eti hata tukasema tuchukue hatua au mama achukue hatua kwamba atamfunga. Umeelewa kitu? Hana pesa. Kwa sasa mama narudia tena, utampotezea tu muda.
Hata mimi mwenyewe pia nitapoteza muda.
Yes, mtapoteza muda. Mimi cha msingi ni kumshauri bro, mdogo wangu huyu. Kuanzia industry pengine hadi zambi nimemzidi. Narudia tena, huyo Shani. Sawa? Mdogo wangu. Umeelewa? Kama mjui Odemba ni mimi Odemba. Narudia tena, ni mdogo wangu, nimemzidi mpaka zambi. Kwenye industry, ujuaji wa industry ya film, kiki anazozipiga hizi nimemzidi. Kinachotakiwa stop tu. Asimzungumzie mama. Ameenda failu, akubaliane na mama kama vile tulivyoongea kwa alivyoongea mara ya kwanza kwamba nikishaenda kiki naachia nyimbo. Umeelewa? Achie nyimbo, endelee na maisha mengine, asitafute bifu. Sababu akitengeneza bifu na mimi, ametengeneza na wasanii wengine kama 2000 nyuma kama ajui. Mimi nina rundo la watu. Sitaki amuongelee msanii wangu tena. Sitaki. Yaani msanii wangu stop. Na mimi huyu nikimuona tena amefanya na huyo nani, ajue kabisa ana terminate mkataba na mimi. Maana huyu mimi na mkataba naye. Sawa? Mpaka nilimnusu kishikaji kwamba naye jamaa aende. Umeelewa kitu? Anataka kama alivyoongea na mimi, nataka nini? Nifanye naye mziki kama mwanamke wangu kwenye video ya nyimbo, iishie hapo. Sasa naongea pia kama ni mtu ambaye nina mkataba naye na mama hapa, aache. Umeelewa kitu? Akiendelea kumtumia msanii wangu kwa matumizi yake binafsi kwa kauli, mimi nitaenda sehemu nyingine, sababu huyu mimi na mkataba naye.
Sawa, hapo hapo Odemba. Sasa tuje hapa. Umesema wewe una mkataba naye.
Yes.
Sasa kwa mambo ambayo yanaonekana sasa bibi yupo kwenye hali ngumu. Akitokea mfadhili, akitokea bosi akusema bwana bibi basi namuweka sehemu mzuri, nataka nimpe mkataba afanye kazi hii na hii na hii, utaruhusu atokee bosi mwingine?
Brother, mimi hapo unayeniona nimekwambia ni daraja. Nafanya yote watu waende. Bro, mimi sio shetani mziba riziki. Ndio maana hata udogo nilimruhusu bila mkataba. Nikamwambia je, fanya naye akusaidie uende. Huyu mama mimi nataka aende viral kifedha pamoja na kuwa maarufu. Mtu anapotokea hata kesho hata leo hii akatokea pa nampa, mimi na mkataba na huyu wa kumlinda tu. Umeelewa kitu? Sina mkataba, nafikiri unajua sina mkataba wa kumfinya kwamba tusifanye kazi zingine. Siko hivyo mimi.
Hawa inabidi waende bro. Tupo kwa ajili ya kusupport. Kama huyu mama inabidi asaidiwe aende. Ndio maana hata mkataba wake huyu ni mrahisi kwangu, anaruhusiwa kufanya kazi na mtu yeyote. Umeelewa kitu? Hakitokea bosi achukue mkataba wangu kumpa huyu, nakubali na nitafurahi kwa sababu ndicho nachokitaka. Ndio maana hata huyu bro tunashindwana naye, hana anachomsaidia huyu mama. Umeelewa kitu? Leo mama vairu yote hajai kule 50,000 ya huyo. Si bora kae tu kwenye kundi langu, akae hapo anapiga mastori na wasanii wengine. Akae pale anafundishwa na kina Kiwewe, endelee hii wazi endelee. Kuliko kuenda kufanya vitu ambavyo ni kama kuchota maji bombani ukajaze baharini kudairuti ili usipate chumvi. Tatizo hili bro. Siwezi bro. Kweli kama kuna mtu anatokea achukue, mama ashakuwa viral huyu. Umeelewa kitu? Anaweza kufanya matangazo, ni mwigizaji mzuri. Lakini pia akitaka kufanya kazi naye zingine akasema namweka mkataba, mama kula mkataba, mradi tu upewe fedha. Umeelewa kitu bro? Kwa kwangu mimi sina shida hiyo. Yes, wamchukue.
Kwa hiyo hapa ukweli tumeanza kuupata kwamba hii ilikuwa ni kiki ya kutaka kijana atoe nyimbo, lakini sisi wengine wote tulikuwa tunafanya kama hamnazo hivi, tunayumbishwa.
Nisikilize. Hata wasanii wa nje wanafanya hiki kitu. Ilikuwa ni kiki, narudia tena, ilikuwa ni kiki. Narudia bro, haki ya Mwenyezi Mungu nakuapia.
Kwa bibi hana utajiri wowote ule.
Baba. Baba, baba. Umesikia? Anategemea simu yangu ite ili apate. Umeelewa kitu? Anafanya tamthilia tofauti, lakini haziwezi kwamba eti wamsainishe labda mkataba milioni 10 milioni ngapi. Hii ni kiki dogo, tumpe viral aende. Mimi sio mtu wa makiki. Kwanza hata leo wataona nazungumzia hiki, nazungumzia, sio mtu wa kiki kwamba eti ili niende viral nizungumze kiki ni no, sio mtu wa hivyo. Umeelewa kitu? Nyie ningewapigia simu bwana nataka kiki. Nafikiri mngekuja kwenye kundi langu mngejua kiki, lakini hii ni kiki. Lengo nyimbo iende viral. Wamepata viral, waachie sasa nyimbo yao, wasiendelee kumchafua mama. Imetosha. Imetosha kabisa. Kiki yao i stop sasa. Ikiendelea tena mengine nje hapo basi.
Kwa sababu bi mkubwa hapa anacholalamika ni kwamba wanaendelea kumchafua, wanasema kwamba kuna watu wanaenda sijui makaburini, inaonekana na misukule, sijui uchawi hivi na hivi. Kwako wewe kama kiongozi wake unalichukuliaje hilo? Au unashauri vipi?
Mimi ninachoshauri huyu mdogo huyu, huyu dogo huyu, narudia tena, ninachoshauri huyu dogo huyu ambaye mchumbake mama aliyejiita mchumbake mama, nashauri kwamba aache hiyo issue, wasimchafue. Afu ajue kwamba tuna maisha mengine baada ya sanaa, tuna maisha mengine tunatakiwa tuishi. Na siwezi kusema mimi nitafanya nini, huwa si bro, mimi ni mtu wa action sana. Huwa si ahidi, ila ni mtu wa action sana, kwamba tupo chini ya sheria bro, hakuna aliye juu ya sheria. Umeelewa kitu? Likizidi sheria inafuata. Mimi hata nikakutana naye njiani siwezi kupigana naye wala kukunjana naye, wala siwezi kumzungumza. Nikitaka kuzungumza naye brother, naenda kwenye vyombo. Si tuko chini ya nchi tuko chini ya Tanzania, sawa? Lakini pia tuko na mama anayetuongoza vizuri, anasema tufuate sheria. Umeelewa? Mama Samia Suluhu Hassan anasema tufuate sheria, lakini pia si wenyewe tunatakiwa kuwa na upendo. Upendo huu tunayezungumza nao, kishindwa kutumia, basi tutafuata sheria anazosema mama kwamba tufuate sheria. Sitaki huyu mama aendelee kuzungumziwa vibaya, imetosha, amechafuka, haya. Mama, viral umeenda, haya. Ya kuchafuka, haya. Tulikitafuta wenyewe tumekipata, sasa tukistop. Mimi naongea kama ndio niliyempigia simu, sawa? Niliyeongea naye bwana akapiga simu, bwana anataka hiki na hiki, ndio sitaki tena. Hiyo iacheni. Nimechoka hata kuongea brother. Waache, imetosha.
Haya, bi mkubwa, hongera, kiki ulifanya na ulienda viral, ulienda mjini bila maslahi yoyote. Hongera.
La yoyote yale sana, yani nafahamika vibaya mno.
Na watu sasa hivi wanakufahamu. Na ina maana sasa hivi lakini ukipata biashara mzuri pale utauza sana.
Nikipata
Ukipata mtaji utauza vizuri. Ina maana sasa hivi ukipata mtaji mkubwa mzuri utauza sana kwa sababu unafahamika sana.
nafahamika. Nafahamika sana tu.
Ni tofauti na mwanzo.
Tofauti na mwanzo. Hata hivyo namshukuru pia mwanangu. Namshukuru kwa sababu nilikuwa sijulikani, lakini sasa hivi mimi najulikana. Napigiwa simu mpaka watu wa nchi za nje. Siwajui, lakini baada ya kuniona naongea nayo. Wananipa pole.
Sasa wasitoe pole hivi hivi. Sasa ngoja tuseme tu ndugu zetu, msitoe pole hivi hivi mnaompigia simu bibi. Anayopitia ni mazito.
Kitendo cha kutembea kwa kujificha ficha sio kizuri. Na ameshaonekana na ni mtu mzima sana. Sawa, kuna nchi za wenzetu bwana, watu wazima wanapewa hifadhi mzuri, huduma mzuri, pesa za kula hata mwaka mzima. Sasa bibi yetu hapa tumsapoti, ana kipaji, si ndio hivyo? Ina maana hichi ni kipaji na ana biashara zake. Basi mnapompa pole, mpe hata kiasi kadhaa, hata riali ngapi au dola ngapi. Bi mkubwa pia apate sehemu nzuri, biashara ziende, na hata kazi kama zikitokea basi mumpatie, si ndio hivyo?
Ndio hivyo. Kama mwanzo nilivyojikosha, watu walikuwa wanapenda kweli wanisaidie. Lakini Shine baada ya kuona kwamba mimi nimestop, nimesema ukweli, watu asubuhi yako wananipigia simu, ambia sasa bibi, tunataka tukusaidie, tutakusaidia vipi? Mbona huyu kijana anakuchafua hivi? Au hii kweli? Tunashindwa kukusaidia. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa anataka anisaidie, Shine ananichafua.
Yaani kuna watu walijitokeza kusaidia, lakini baadaye wakaona kwamba Shine anaendelea kwamba wewe ni mke wake.
Anaendelea kusema mimi mke wangu kweli huyu, wala sio kiki. Sasa najiuliza kama sio kiki, huo wimbo wake atautoaje? Atautoa vipi? Yaani yeye pamoja na yule mwanamke wake ndio mimi sijui kama mwanamke wake kweli, lakini mimi najua yule ni msanii tu.
Na yule ni mwanamke wake kabisa.
Labda niongee kitu hapo bro. Iko hivi. Huyu mama anahitaji msaada. Sawa? Msaada na utaka ndio moja wapo mimi kama Odemba nilikuwa nafanya msaada huo. Umeelewa kitu? Na uzuri sehemu ya msaada wangu imemfanya ameenda viral. Tunatakiwa kumsupport hasa vijana wenye nguvu kama sisi. Odemba peke yake hawezi. Mimi sio tajiri bro, kwamba naweza nikakaa nikamsupport huyu mama peke yangu. Umeelewa? Kwa mtu ataisikiliza hii interview, atayeona pia interview hii, ajue kabisa kwamba mimi kama Odemba nilikuwa ninafanya vyote kwa sababu ya kumsupport huyu mama. Umeelewa kitu? Na hata kumtafutia hizo tenda hapa na pale ni kumsupport huyu mama apate riziki. Isitoshe, huyu mama anahitaji msaada wa watu wengi. Sisi Tanzania tupo wengi, hata huko nje za nchi wapo watu. Umeelewa? Wakimsupport huyu mama watabarikiwa, kwa sababu mimi kwa upande wangu nimefanya hivyo, na wao waonyeshe nguvu zao basi kusapoti. Umeona? Kuna watu wana hela brother, hawajui cha kufanyia. Wana hela hawajui cha kufanyia. Sikufichi, kuna watu wana hela. Sasa wanaonaje wakimsupport bi mkubwa hapa? Umeelewa kitu? Aya, huyu Shine mwenyewe aseme huyu mama mchawi, it is okay, Mungu ndio anajua. Kama huyu jamaa alikuja kwa kuomba, si tumsupport. Kama mimi Odemba ni msupport. Bro, naamini sana nguvu ya Mungu mimi. Naamini sana nguvu ya Mungu. Alafu bro, malalamiko ya mtu huwa hayaendi hivi hivi. Umeelewa? Malalamiko ya mtu huwa yanaenda na doa. Huyu mama anahitaji msaada, narudia tena, anahitaji msaada. Mimi sipo kwenye, mimi sio Odemba, sio mtu wa kiki. Anataka msaada. Anataka msaada. Wanaonifahamu Odemba, najua wengi wananifahamu Odemba Film kwamba mimi natoa support kwa waigizaji, kwa waimbaji. Sina fedha bro, lakini Mungu kanipa hicho kipawa. Sasa wajitokeze, kama nina uwezo mimi kusupport kama hivi mama ameenda viral kupitia hata nyi Fox mna msaada. Nyinyi wenyewe msaada ndio mlioutoa. Wameenda. Sawa? Kwa hata nyinyi mmetoa msaada, watu wajue kwamba kuna wazazi wanahitaji msaada. Huyu sio mamangu mimi mzazi, lakini ninamfanya ni mamangu mzazi. Mimi sina mama wala baba. Huyu ndio mamangu. Ndio maana kimya mbili kimetokea kwa mama, hebu njoo ukuchukue. Mama ikienda, mama hata ikiwepo sini ya mpito, lakini najua anampa hela. Mama itamsaidia, nafunga genge kake, akipata huku naenda kuna nini? Akipata huku chochote kitu ni na nini kimetokea inamsaidia mama. Umeelewa kitu? Kwa hiyo tuendelee, wanaoniona kwenye interview hii waendelee kumpa mama msaada. Sijui huyu mjinga, sijui Shani anakuja kuongea vitu ambavyo viko different, ananiboa. Hapo ndio hapo tutapochukuliana sasa vitu vingine sheria. Lakini mama anataka msaada bro, sio kiki. Ndio maana hata mimi nilimpa kiurahisi jamaa kwa sababu nikajua atampa fedha. Umeelewa kitu brother? Sio maneno, nikajua atampa fedha, na ndio maana ilikuwa rahisi sana kumpa huyu mama. Nikajua akienda mama atapata chochote kitu, kumbe anaenda kufanya kiki ambazo ni za bure. Lakini zimemsaidia, ameenda. Watanzania waone, sijui Uganda, sijui wapi, Kenya, USA, India, wapi, Afghanistan, Oman, kote huko waone kwamba mama anahitaji msaada. Sio kwamba maisha mazuri, maisha mazuri wapi bwana? Umeelewa? Ni uongo, ana maisha mazuri bi mkubwa, anadanganya. Na tuongei lengo kumdhalilisha, hapana. Ni hali halisi ambayo yuko nayo. Umeelewa kitu? Anauza miogo yake pale, anapambana na genge.
Kasababisha jamaa vitu vinaoza ndani, na anajua kwingine alikuwa anaenda kwa msukumo wangu kama Odemba. Umeelewa kitu? Waonyeshe support, na mimi sintochoka mama kukutafutia vishilingi 200, fanya kazi hapa upate kama 200 ufanye hiki na chochote nitakupa, lakini anajua kabisa mimi sio tajiri brother. Umeelewa kitu? Ila kumradi wameona, watu wanaona kitu kinachoendelea, mama hana fedha. Lakini kwa namna nyingine mmeona anapendeza akiwa na hela, hamna kitu kibaya. Walimvesha wakampa kiki, akaonekana bonge la tajiri, lakini kumbe hamna kitu. Kwa hiyo mfanyeni mambo basi awe tajiri. Asante. Ndio hicho.
Haya bwana, na kuna kitu ambacho pia inabidi tuendelee hapa. Baba hapa, Baba Shane naye yupo hapa. Sasa kaka hapo tunaweza ukatunani kidogo.